The e-voucher program, especially wale vulnerable. Najua haifikii kila mtu. Lengo letu kama serikali ni kuhakikisha tume upscale hiyo ndio ifikie wakulima wote, lakini saa hii inaendelea. Hata pale uliona tukipima pale pale kwa KSAP program inaendelea, inasaidia wakulima. Serikali inanunua, inalipa 70%, wakulima wanalipa 30%. Ni vile kwa sababu ya challenges ya fedha hatujaiweza kui upscale ifikie wakulima wote. Ndio tunataka tuanze kufanya hivyo hivi karibuni. Serikali inafikiria vile tunaweza kufanya hiyo iweze kufikia kila mkulima.
Na mwisho nimesikia bwana gavana akisema kwamba watakuunga mkono,
Lakini ni vizuri pia wakulima wafurahie kwamba bei ya mahindi iko juu, isiwe tu ni kucomplain kwa yale changamoto zile siko. Pia ni vizuri kusema vile tumemanage sector, tumehakikisha mkulima amepata bei ya juu zaidi, na tunataka ile bei iendelee namna hiyo.
Ila huku Trans Nzoia bei ipo
Hata kama consumer wanasema unga itaenda juu, nasikia wakisema hivyo, lakini tunafikiria mkulima pia anufaike, si ndio?
pia, mimi nasikia
Isiwe tu mkulima yeye ndiye atakuwa akipata shinda kila wakati.
ndio
Sasa mkulima pia anufaike.
bei ipo juu, lakini huku
Kwa hivyo ile sasa changamoto na kueleza tutandio naye ni hiyo ya cost ya input, na already tumepeleka kwa cabinet, inafikiriwa ni njia gani tutaweza kusaidia cost ya input iende chini.
na kidogo tu, bwana waziri, kweli bei ya mahindi imeanza kupanda, lakini wengi huku Trans Nzoia washauza mahindi yao.
Si ati imeanza, imepanda, na tuliwaambia wasiuze, na ndio sababu tumeleta hii warehouse receipting system, ndio wao wana store.
Huku Trans Nzoia wakulima washauza.
Najua wanauza kwa sababu ya mahitaji ya haraka, ndio tumeleta hii system iwasaidie. Hakuna haja ya kuuza, store hapa, pewa hiyo receipt, tumia hiyo receipt kuomba mkopo, bei iende juu, uuze, ulipe ile mkopo.
Mwisho tumesikia bwana gavana akisema kwamba pamekuwepo na changamoto, kuna wale middlemen ambao wamekuwa wakileta tatizo na wamesema kwamba watakuunga mkono. Unapanga kukabiliana vipi na hayo masuala?
Unajua hata ile kelele utasikia, unasikia kwa sekta ya mahindi yao brokers, because walikuwa wananufaika hapo katikati. Hao ndio walikuwa wanaenda wananunulia mkulima kwa bei ya chini, wanaleta kwa store, wanalipwa ile pesa ya juu, alafu wanasema mahindi tumelipwa, lakini mkulima hakuwa akifikiwa. Is a middleman. Kwa hii system mpya ni middleman ndio tunataka kumaliza cartel hiyo hiyo ya mahindi hiyo. Mlisikia mzee mwingine akisema vizuri sana kutoka huku, mlimuona kwa TV akieleza hizo cartel zile zilikuwa zinakula mastore na zinakula mahindi. Hizo cartel ndizo tunataka kumalizana nazo.
Asante sana, wacha nizungumze na mbunge alafu tumalize na.
Basi nataka kuchukua.